Kuna wazazi ambao wameacha wanafunzi kuwapeleka na bodaboda. Unakuta bodaboda ina watoto watatu, wanne wanaenda shule. Kwanza sheria ya usalama barabarani, mtoto chini ya miaka 9 haruhusiwi kupanda pikipiki. Haruhusiwi kabisa. Sawa eh? Na pamoja na hilo kuna nao wazazi wanaopenda kwamba eti anaenda kutembea na mtoto wake anamweka pale mbele kwenye tenki. Ile ni kosa. Kwa sababu pamoja na hivyo sheria ya usalama barabarani imesema kwamba pamoja na kubeba abiria lazima abebwe kwenye proper seat. Proper seat ni ile seat ambayo iko nyuma ambayo imewekwa kwa ajili ya kubeba abiria. Kwa yule mtoto unapomweka pale mbele pia ni kosa la usalama barabarani. Uruhusiwi kumweka kwenye tenki kwa sababu sio proper seat. Lakini yapo madhara mengine, yule mtoto unapomweka mbele pale kuna upepo, anapulizwa na upepo. Kile kifua cha mtoto ni kichanga. Baadaye katoto kanaanza kukohoa kukohoa, kumbe umekaharibu kwa ule upepo, kwamba wewe uonekane unampenda mtoto wako unaye barabarani. Kwa hiyo ile ni kosa. Kwa hiyo naomba niwatahadharishe wazazi ambao wanatumia pikipiki kupeleka watoto shule. Sisi tutakachokifanya kwenye operation, tutakamata zile pikipiki. Bahati nzuri kila siku asubuhi kwenye hizi shule zote wapo askari ambapo wako point kwa ajili ya kuvusha wanafunzi. Kwa hiyo tutakamata zile pikipiki, sawa eh? Tutazipeleka kituoni. Sasa wewe mzazi, kama unampenda mtoto wako, tumia bajaji. Tumia bajaji. Tunayo mifano mikubwa sana. Juzi hapa tuko barabarani, mtoto mdogo yuko kwenye mgongo wa bodaboda, kashika jaketi, mtoto kasinzia. Ilibidi askari tutoke barabarani tuanze kufukuza ile pikipiki. Tukamfikia tukamwambia msimama, akasimama. Hatuwezi kusema akasimama. Angalia mtoto kashasinzia, haya muhamishe mweke mbele, aangalie upande wako. Sawa eh? Ili angalau ule upepo aupe mgongo mfikishe nyumbani. Lakini madhara ni makubwa, wazazi wafikirie mara mbili. Wafikirie mara mbili, hao watoto hawawapendi, wanawatafutia maisha mabaya. Na ndio maana siku zote huwa nasema mzazi amka mapema, muandae mtoto mapema, aweze kwenda shuleni mapema, ili uondokane na mtoto anapochelewa shule kukimbizana na bodaboda aweze kwenda shule. Sawa? Na pia utampata bodaboda ambaye hana maadili. Umeelewa? Utampata bodaboda wa haraka haraka apeleke mtoto shule, kumbe bodaboda hana maadili. Mwisho aanze kutokea unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto, yatokee mambo ambayo hayapo, dunia sio nzuri sasa hivi. Sawa? Kwa kwenye hizi pikipiki, kama unajua mzazi una watoto wadogo ambao sheria inatuambia chini ya miaka 9 ruhusiwi kupanda pikipiki, tutakamata, na ikiwezekana watoto utapigiwa simu, watoto wako Central. Alafu wewe mzazi ukija, tutawaachia watoto afu wewe tukuweke mahabusu, tukushtaki kwa hilo kosa.